Hujambo mtazamaji wa TRC Reli TV, popote pale ulipo, tukukaribishe katika kipindi chetu maalum kuhusiana na safari za katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa treni. Na hapa nipo na mwenzangu Raulin. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuungane. Raulin, hapa tuko wapi?
Hapa Bwana Beni tuko Gongo la Mboto, ambapo kama tunaona treni yetu inatokea katika kituo cha Pugu Station kuelekea katika kituo cha Dar es Salaam. Kama unavyoona hapa wakazi mbalimbali wa Gongo la Mboto wanavyoingia katika usafiri wetu kwa ajili ya kupanda treni yetu. Na treni yetu hii ni kwa bei nafuu kabisa, si kwa wanafunzi, si kwa abiria wetu, ambapo wanapanda kwa ajili ya kuelekea kwenye makazi yao, biashara yao na vitu mbalimbali. Na sio kwamba hawa watu wote unaoona hapa hawana magari, hawana pikipiki, au hawana baskeli, au hawana usafiri wa vitu vyao mbalimbali, lakini wako hapa kwa ajili ya safari yetu kwa sababu ni rahisi na inarahisisha mambo ya foleni barabarani.
Asante Laulin. Basi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tuungane pamoja katika safari hii ya kuelekea mjini. Hapa tupo Gongo la Mboto. Tunaungana na treni hii ambayo inaelekea mjini, ambapo tutazungumza na abiria kuhusiana na usafiri huu, wameupokeaje na umewasaidia vipi kurahisisha huduma ya usafiri. Mimi ni Beni Mwanantala, nipo na Raulin. Karibu mtazamaji.
Mtazamaji, usafiri wa treni za abiria zinazofanya safari zake katikati na pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wameanza kuyapaki magari yao na kutumia usafiri huo kuja katikati ya jiji kutokana na usafiri huo kuwa wa haraka na salama. Mfano, katika kipindi cha mwezi Februari zaidi ya abiria 378,480 walipanda treni za abiria zinazofanya safari kutoka kituo cha stesheni ya Posta kwenda Ubungo na Pugu. Inatajwa kuwa wastani kwa siku moja zaidi ya abiria 23,000 hupanda treni za kutoka stesheni Posta kwenda au kurudi kwa treni za Pugu na Ubungo. Hivyo ni wazi usafiri huu umekuwa sehemu ya usuluhisho la kuwapunguzia kero wananchi ya kukaa muda mrefu barabarani.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tupo pamoja katika safari ya kutoka Pugu kuelekea katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo na Raulin. Na mtazamaji, tumebahatika kuingia ndani ya behewa mmojawapo katika treni hii ya Pugu ambalo kwa kweli tumeenjoy. Kuna utulivu wa hali ya kutosha, na lau unashuhudiaje namna ambavyo abiria wamerelax, wametulia, kuna utulivu wa hali ya juu?
Kama unavyoona tuko katika bewa mojawapo. Unavyoangalia katika bewa letu tuna feni ambazo tumeziweka kwa juu kabisa kwa ajili ya watu kupata hewa zaidi, ukitofautisha na madirisha ambayo yapo wazi. Tumeweka feni kwa ajili ya abiria wetu waweze kupata hewa kwa ufanisi kabisa na kwa uzuri, waweze kuwa relax. Kwa hiyo tumeweka feni hizi zetu kama unavyoona, na abiria wote kama mnavyoona wamekaa kiutulivu na wote wametulia kwa ajili ya safari zetu hizi.
Na uzuri wa treni hii, kila inapofika kwenye kituo husika inasimama, watu wanashuka na wengine wanapanda, lakini wakiwa na tiketi yao ambayo ina utambulisho kwamba wamelipia, ili basi kuendesha shughuli zote ambazo zinahusiana na shirika.
Kwa kweli huduma hii ni nzuri na inasaidia sana, hasa imepunguza hata ile msongamano ulikuwa kama enzi ya daladala peke yake. Hii huduma kwa kweli imetusaidia hasa wakazi kutoka maeneo ya Pugu, Chanika, maana tunasafiri kwa usalama na kwa muda ulio sahihi.
Usafiri wa treni ni mzuri, ni mzuri kwa sababu yani kwa watu ambao sisi kwanza tumechelewa, lakini kwa watu ambao wanawahi kwenda kazini makazini kwao, yani ni nzuri kwa sababu haisimami sehemu yoyote, haina kizuizi njiani. Kwa hiyo watu wanaweza kuwahi kwa wakati wanaotakiwa. Mtu anawahi anafika kazini kwa muda ule ule ambao anakuwa amepanga.
Kwa kweli ni usafiri mzuri kwa sababu ukiangalia kama mimi hapa nimeacha gari, nimeona bora nipande treni niwahi kwenda mjini na kugeuza. Kwa sababu nakwepa jamu. Unaweza ukakaa kwenye daladala masaa mawili unaenda Kariakoo, lakini hapa ni nusu saa nimefika Kariakoo na nalivizia nigeuze nalo. Kwa hiyo ni usafiri ambao ni mzuri sana.
Na kuna watu ambao wengine wanaona kama vile uvivu kupanda treni, wanahangaika na foleni, unawaambia nini?
Kwa kweli nadhani hawajaonja ladha yake. Wakionja ladha yake hawataacha kupanda kwa sababu ni nusu saa tu umefika Kariakoo.
Usafiri ni mzuri kwa kweli, Mheshimiwa Magufuli tunamshukuru sana, ametuboreshea yani usafiri huu Hata mimi niko mjini kuna nakwambia mama, hebu bandika sufuria hapo, dakika 5 tulishafika. Mimi nakaa Vingunguti hapo. Nakuta sufuria bado haijapolewa jikoni. Ni usafiri mzuri sana. Kwa kweli nashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli aendelee kutuboreshea, aongeze mabehewa.
Katika hali ya kufurahisha mtazamaji, Hadija Idi ni mkazi wa Chanika ambaye anasema ameanza kupanda usafiri wa treni tangu akiwa mjamzito kwa mwezi wa kwanza mpaka anajifungua, bado anatumia usafiri huo na umekuwa msaada mkubwa kwake.
Nimeanza kupanda treni tokea kipindi nina ujauzito wangu, mimba ya mwezi mmoja mpaka miezi 9, na nimefanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Hata kama ninagombea treni kama limejaa, matiti wakiniona tu wananishusha, wananiambia njoo, njoo ukae huku, wanatafutia nafasi nzuri nakaa. Kwa kweli usafiri wa treni ni mzuri. Labda kwa wale ambao wanaogopa kupanda treni labda kwa ajili masuala ya bajeti, nauli labda mwingine. Lakini usafiri wa treni ni mzuri tu kusema za kweli kwa ujumla.
Kundi lingine ambalo hunufaika na usafiri huu ni pamoja na wanafunzi ambao wanasema licha ya gharama kuwa ndogo ya kulipa 100 badala ya 200 kama ilivyo kwenye daladala, lakini usafiri huu wa treni huwafikisha shuleni mapema na kuwahi masomo.
Kwanza kabisa usafiri huu unatufanya tuwahi shule kwa sababu hatukai foleni. Yaani tukitoka pale kuna vituo viwili mbele ndo tunafika shule, lakini tukipanda gari magari yanasimama simama kwenye vituo tofauti tofauti, kwa hiyo tunachelewa shule. Yaani mabehewa yake kwanza tunapata uhuru wa kujisomea katika kama hivi kwenye mabehewa. Lakini kwenye gari muda mwingine makonda anatuambia tusimame tuwapishe watu wazima wakae. Kwa hiyo inakuwa hatuwezi kujisomea.
Usafiri wa treni unatusaidia sana kwa sababu tunapoenda kwenye magari tunakataliwa na makonda, ila kwenye treni hatukataliwi, tunawahi shule sababu kila mwanafunzi ana ruhusa ya kupanda ndani ya treni. Ila tukiwepo barabarani kwenye mabasi, mara konda awachukue watu wazima peke yake, wanafunzi hawakatalie. Ila kwenye treni inatusaidia sana, tunaweza kufika shule mapema, tunawahi kwa sababu ya treni.
Usafiri wa treni unatusaidia sana. Toka kwenye magari tunakatwa hela nyingi sana, 400 au 300. Kwenye treni inatusaidia sababu tunapunguziwa, tunatoa 100 na usafiri mzuri na tunawahi shule.
Mtazamaji, hakika shirika la reli nchini TRC chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano liliona mbali kuhusu kuwaletea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam usafiri huu wa haraka na uhakika.
Naam, mtazamaji wa TRC RELI TV, hatimaye tumefika hapa stesheni ya Dar es Salaam Posta na wananchi wameshashuka, wameelekea katika majukumu yao kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Lakini nikukumbushe pamoja na mwenzangu hapa Raulin kwamba safari za jioni zinaanza saa ngapi? Raulin, hebu tuambie.
Safari zetu kwa tripu hii ya jioni zinaanza saa 9:55 jioni, na mwananchi anatakiwa afike hapa kuanzia saa 9:30 kwa ajili ya kukata tiketi yake na aweze kupata siti mapema, maanake watu ni wengi mno kwa safari zetu za jioni.
Haya, kwa safari za jioni watu ni wengi. Mtazamaji, tukushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Agustino Bulegea yupo nyuma ya kamera, lakini pia bila kumsahau fundi mitambo wetu katika masuala mazima ya sauti Bikiri Omari, pamoja na mwanadada ambaye alitufanya sisi tukang'aa, anaitwa
Tracy Linda Nganga.
Trace Rinda. Mtazamaji, tukushukuru sana, endelea kuifuatilia TRC RELI TV, tuko pamoja.